Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa aliyekuwa jaji mkuu hapa nchini Kenya, namzungumzia David Maraga, amefunguka na kuweka wazi kwamba sasa atawania kiti cha urais mwaka 2027. Kulingana na David Maraga, anasema kwamba sasa yeye yuko tayari kuweza kuongoza taifa la Kenya, akisema kwamba wakati umefika wa taifa la Kenya kuweza kuongozwa na mtu ambaye anajua sheria. Lakini wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba David Maraga atakuwa na kibarua kigumu sana wakati ambapo anajaribu kuweza kuminyana na Rais William Ruto, ambapo sasa Rais William Ruto ni mtu ambaye ameweza kukaa kwenye siasa kwa miaka mingi sana, na kwa hivyo anahitaji mtu mpinzani ambaye atakuwa mjanja zaidi. Mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, David Maraga kuna uwezo mkubwa kuweza kuwania kiti cha urais ama nafikiria kwamba bado hajafika mboga? Ambapo pia tumeweza kushuhudia Fred Matiang'i ni miongoni mwa wale ambao pia wanapigiwa upato mkubwa wa kuweza kuwa marais ama kuwa rais wa taifa la Kenya. Na kumbuka kwamba David Maraga na pia Fred Matiang'i wote wanatoka eneo la Gusii, na sasa wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba ingekuwa vyema sana kama wangeachia mtu mmoja. Je, kati ya David Maraga na Fred Matiang'i ni nani ambaye anafaa kuweza kuwania urais? Nipatie maoni yako, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.